Wanachama wa muungano wa wahudumu wa afya ya umma wamepongeza hatua ya Wizara ya Afya ya kuwahamishia wafanyikazi wote wa mpango wa huduma za afya kwa wote UHC chini ya serikali kuu. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa muungano huo Brown Ashira, hatua hiyo itaimarisha utoaji wa huduma za afya, kuboresha ustawi wa wafanyikazi na kuimarisha juhudi za kudhibiti na kuzuia magonjwa nchini. Viongozi hao wa muungano huo walizungumza mjini Nyeri wakati wa uchaguzi wa viongozi wa tawi la Nyeri. Hatua ya serikali kuu inatajwa kukomesha mvutano uliokuwepo kati ya muungano huo, baraza la magavana na serikali kuhusu usimamizi wa wafanyikazi wa UHC.
With the UHC staffs, for them we were requesting for the PNP, and luckily we got a feedback from our Honorable CS Duale, and he gave us a green light that they will be given PNPs.
As public health officer, we have a shortage of staff. We have a shortage of staff, and our activities are key in terms of disease prevention, in terms of surveillance, and equally in aspects of sanitation. So we continue asking for more, and we continue seeking for better terms of service.
The payroll for the UHC are actually a government, a national government function. And if the COG doesn't honor it, to us, it doesn't, we don't care. So long as the national government has taken a position, we go by the position of the national government. And at the end of the day, what we actually ask, there's money. You need to understand that we actually looked for money. And the government and then the ministry and the parliament actually appropriated money, and the money was actually allocated in this budget. We are asking, hiyo kazi ya hiyo pesa ni ya kazi gani? That money was meant to confirm all the UHC colleagues to permanent and pensionable terms.
Kizaazaa kilizuka katika hospitali